Rasilimali tulizo nazo. Tunataka katiba mpya itakayofumua mfumo wa kiuchumi, wachimbaji wadogo wadogo wanufaike, wakulima wadogo wadogo wanufaike. Nchi hii wakulima wadogo wadogo hawana msemaji, wachimbaji wadogo wadogo ndio wanakamuliwa, kodi luluki, michango mingi, pesa inayotokana na mazao yenu hairudi kwenu. Tunataka tuwe na mifumo ya kiuchumi ambayo itakwamua Mtanzania. Tunataka katiba mpya, tuwe na mfumo wa kiutawala, vyombo vya dola visitumike kuwabeba baadhi ya wanasiasa ambao hawana uwezo. Tunataka wanasiasa ambao wanapata nafasi kwa merit, wanapata nafasi kwa uwezo wao, sio kwa sababu umevaa nguo ya Chadema au nguo ya CCM. Tunataka mtu anayekuja kuomba kura awe na uwezo, uwezo academically, awe na uwezo. Siasa ni hoja, siasa ni udadisi, siasa ni ubishi. Unajenga hoja. Falsafa yako ni namna gani watu hawa watakwamuliwa kutoka mahali walipo waende mbele. Hatujaweka mkutano hapa kuleta longolongo. Ni matumaini yangu haya ninayozungumza yalete ubishi, maswali kwenye kichwa chako bila kujali itikadi zetu za vyama. Ndani ya miaka 60 unaridhika na uchumi tulionao? Yawezekana ukaridhika kwa sababu hujaona wengine wanaishije. Ndani ya miaka 60 ya uhuru hii miundombinu ni sawa? Mbona Simba kwenye michezo mnapenda Simba na Yanga? Simba walipopigwa goli 5 na Yanga, cha kwanza walifanya nini? Kama walifanya nini? Jamani, nimekosea nini? Sisi zilipigwa 5 jamani, kwani uongo? Simba walichukua hatua gani? Walifukuza kocha, si ndio? Kwa nini walifukuza kocha? Sasa kama kwenye michezo kocha haleti matokeo wanafukuza, kwa nini kwenye siasa? Kwa nini kwenye siasa? Bwana kaka, bwana mzee, wewe bwana mkubwa mwenye kofia, huu ni mkutano wangu halali wenye kibali, sawa?
Ninakwambia wale wana Simba waitaka wanatufunga kila siku. Tena wasije wakarudia neno la namna hiyo. Tena wametutia aibu kimataifa. Kwa nini wamfukuze kwa nani kocha?
Basi jamani, tuachane na mambo hayo, tusikilizane.
Hawana aibu kumfukuza.
Peoples! Peoples! Bwana mshabiki wa Simba, kama umeumia, huu ni mfano. Huu ni mfano tu, usisikilike bwana, unasikia? Ni mfano tu. Kama kwenye mpira, nisikilize basi. Kama kwenye mpira kocha anaondolewa, kwa nini kwenye uongozi wa maendeleo, kwenye uchumi, viongozi ambao hawaleti matokeo tunashindwa kuwaondoa? Kwa hiyo tunao wajibu wa kutafakari. Je, diwani anatufaa? Mbunge anatufaa? Rais anatufaa? Hilo ni jambo la msingi sana. Na ukitaka kuangalia jinsi elimu ilivyodumaza katika nchi hii, watu wanaona mambo ya mpira ni ya muhimu zaidi kuliko mambo ya uchumi. Na ndio maana kaka hapa nakwazika Simba kufungwa, lakini hakwaziki kwamba hospitali hazina madawa. Haoni shida kuona barabara ni mbovu, lakini anaona umeisema Simba inamuuma zaidi kuliko barabara mbovu. Hii ni elimu ya hovyo ambayo Chama cha Mapinduzi kimetuletea. Ukienda Kenya, mambo ya siasa yana nguvu, kwa sababu siasa ndio kazi yao. Siasa inaamua bei ya bia, siasa inaamua bei ya sigara, siasa inaamua barabara, siasa inaamua hospitali, siasa inaamua uvae kiatu cha namna gani, siasa inaamua bei ya mchele, siasa inaamua bei ya pamba. Siasa ni kila kitu. Kwa hiyo niwaombe watu wa Chunya, lengo letu kubwa mji Chetu. Mjiunge kidigitali, tunasajili watu kidigitali, tujitambue, tuwe wengi. Tukiwa wengi tutapunguza au kuwatoa viongozi wa CCM. Tukiwatoa, tukienda bungeni, tutabadilisha sheria za hovyo za kuwakandamiza watu. Kama Lupa tutapata mbunge, tukaenda Songwe tukapata mbunge wa Chadema, tukaenda Mbarali, tukaenda Iringa, tukaenda Makambako. Tukipata wabunge wengi watakaowasemea, ndipo maendeleo yatakuwa makubwa na wananchi tutanufaika na maendeleo haya. Nimalizie kwa kusema nilivyokuwa mbunge kule Iringa, na hili jambo nimelisema tulipotoka hapo Matundasi, Chama cha Mapinduzi wanapiga hela, sio kwamba haya mambo hayawezekani. Nilivyokuwa mbunge nilikuwa nikifika unakuta zahanati au shule inachukua muda mrefu, hawawezeki bati, hawapeleki simenti. Mimi kama mbunge nilikuwa naenda kwa wadau na nilikuwa nawaingiza kingi, kwa sababu wale jamaa ni kama nyumbu. Naenda naangalia hii shule inahitaji labda mifuko 1200. Mimi naenda kwa wanakijiji au kwenye kata, nimeomba hela kwa wadau na mifuko ya simenti, naenda na fuso, nasema mimi kama mbunge wenu nimeona shughuli ya zahanati hapa inachelewa, nimeleta mifuko 300 ya simenti. Wananchi, asante mbunge, asante mbunge. Siku hiyo ya usiku Chama cha Mapinduzi kinaitishwa kamati ya siasa. Ase Msigwa ameenda Nduli, ameharibu, amepeleka mfuko ya simenti, tunafanyaje? Wanajichanga na wenyewe wanajichanga, utasikia kesho wamepeleka mifuko 1000 ya simenti, biashara inakuwa imeisha. Anayenufaika ni nani? Anayenufaika wananchi. Faida ya kuwa na upinzani. Siku nyingine hospitali imekaa muda mrefu haina vitanda, nikapata vitanda kutoka nje, waniletea kontena, nikapeleka pale, nikasema vimetolewa na mbunge Msigwa. Wakajaribu kuvikandia, baada ya miezi miwili serikali kaleta vitanda 200 vipya. Nani alinufaika? Akili. Nikaenda soko kuu la Iringa, nikasema nyie bwana mniangaliagi vizuri bungeni hapa. Baada ya wiki moja nitaleta TV, nitafunga soko zima. CCM wakakaa wakasema Msigwa ameharibu, tukamwahi. Baada ya wiki moja wakafunga TV zote sokoni. Wakaanza kusema Msigwa kuleta TV, njoo ufanye mkutano. Nikaenda. Wako Msigwa, mbona hujaleta TV, umeleta sokoni? Nikauliza TV mmepata mjapata? Wakasema tumepata. Nikauliza wananchi, hizi TV kaleta nani? Kaleta Msigwa. Kwa nini nasema hivyo? Mkiendelea kuchagua Chama cha Mapinduzi, mtaendelea kupigwa na vumbi hivi hivi na mtaendelea kukosa maji hivi hivi. Nilipokuwa bungeni, mawaziri Iringa kila wiki walikuwa wakosekani, wanajaribu kuwashawishi wananchi wasinichague kwa sababu nilikuwa napiga kelele. Mbunge kazi yake ni kupiga kelele. Ukienda bungeni pale hujapewa bunduki wala hunyanyui vitu vizito, kuna microphone na vitabu vya kusoma. Kazi yako ni kusoma na kuongea, na unaongelea watu wako. Tuko pamoja? Wazungu wanasema tairi linalopiga kelele ndio linalowekewa grisi. Tairi likipiga kelele chui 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 chui, lazima mwenye gari utafanya nini? Utasimama. Unajua grisi haipo, unaweka tairi inatulia. Lazima muwe na wawakilishi wanaopiga kelele. Kwa hiyo ili tusonge mbele, niwaombe wananchi wa Matundasi, kataeni uongo wa CCM. Magufuli aliwadanganya akasema nipeni wapinzani wametuchelewesha. Mwenyekiti wa kitongoji CCM, mwenyekiti wa kijiji CCM, diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM. Mna maji hapa hivi? Kuna mpinzani gani aliwachelewesha hapa? Sasa mimi natoka Iringa, kule tulichukua halmashauri ikawa ya Chadema. Sisi tuna maji, tuna lami, tuna Vya afya. Sasa nani mjanja, mimi na nyinyi? Nani mjanja? Wewe ni mashikaji, nani mjanja? Kwa hiyo hapa tumekuja haya mambo tutafakari bila kujali itikadi. Lazima viongozi wetu wawe responsible. Hawezi mtu akachaguliwa miaka 5, 10, anapita pita tuna visuti hapa, hakuna maji, hawezi kuhoji, hawezi kubisha. Takwimu wanazotoa za maji za uongo. Nimetembea nchi nzima hii, ukienda Mwanza pale karibu na ziwa hakuna maji. Ukienda Sumbawanga karibu na ziwa hakuna maji. Ukienda Kyela karibu na ziwa hakuna maji. Nchi yetu, nchi hii Mungu ametupendelea sana. Ukitaka maji ya ardhini, water table iko karibu, ndio maana haya maji yanapatikana. Ukienda maji ya mito yapo, ya bahari yapo, ya mvua yapo. Imekosekana viongozi wenye akili. Tupeni nchi, tulete mabadiliko katika nchi. Tupeni nchi miaka 5, tulete mabadiliko makubwa ya kifikra, ya kiufahamu, ya kiuchumi, ya kiutawala, badala ya kufukuzana, kukamatana, kupigana pigana, kufungana fungana. Tushindane kwa hoja. Atakapokuja mbunge wenu hapa akanushe hizi ninazosema, wala hamna kutishana tishana. Nimetoka huko na maeneo mengine, eti watendaji wa kata wana viloka na wenyewe wanafunga watu. Na wewe mwanaume na ndevu zako unaenda kufunga kwenye kiloka cha mtendaji, alafu unarudi nyumbani unasema na wewe ni mwanaume. Huyo shemeji anatakiwa hata yale mambo mengine asikupe kabisa, huyo sio mwanaume. Kama unatishwa na mtendaji, anakutishaje? Hata mkuu wa mkoa, sheria inataka kuweka ndani si zaidi ya masaa 48. Kuna vitendaji vina lock up kinakufunga siku 4 hata 5. Tumeenda mahali kwingine eti walipiga kura kwenye kijiji, walipiga kura wanakijiji wakasema ndio mwizi. Kwa hiyo katendaji kamemweka mtu lock up siku 4, alafu wananchi mnaona ni jambo la kawaida. Nonsense. Malcolm X, mpigania haki za watu weusi kule Marekani, anasema kama hujui haki yako huna haki. If you don't know your right, you have got no right. Mnatishwa tishwa kwenye nchi yenu wenyewe. Sisi tunakuja kama ndugu zenu. Nchi hii ni huru, mnahitaji kutembea kwa ujasiri. Jiungeni na Chadema, jiunge kidigitali. Tunaye chance kwa chama chetu kwenye kanda nzima tumedeploy watu wengi ambao kazi yao ni kuwasajili watu kidigitali. Huyu bwana ndio yuko kwenye jimbo lenu. Tunawasajili watu muhame kwenye analog, kwenye makaratasi kadi, muingie kwenye chama chetu, mnunue kadi kwa 1000, 2500 ili tukujue, tukutumie na message, ujue chama chetu kinafanyaje, tushirikiane. Huyu bwana ndio yuko katika jimbo hili anasajili. Tunaomba wananchi mjiunge na chama hiki, msitake mabadiliko ambayo hayana gharama. Nimetoka Iringa, nimeenda Sumbawanga, nimeenda Mwanza na mwenyekiti wetu na makamu na chama kizima tunazunguka. Siasa yoyote duniani hufanyi kwa hela zako, unafanya kazi kwa hela za wananchi. Kwani Trump si mnajua ni bilionea, lakini bado anachangisha hela. Kwa nini? Siasa ni ya wananchi. Uchumi lazima wawepo watu wanaowasemea. Sisi tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, tumeamua kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane, tujiunge kwa pamoja. Haya niliyoyazungumza, naamini kwa namna moja au nyingine yanaleta hoja, ubishi, kuuliza kwa nini ujiunge na Chadema, kwa nini uikatae CCM? Chance, hebu sema maneno mawili.
Makamanda Peoples, Peoples. Naitwa Chance Mwaikambo na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kanda kwa elimu uliyoitoa. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia kipekee wananchi wa wilaya ya Chunya, jimbo la Lupa, kata Matundasi. Mimi ni msimamizi wa usajili na uchaguzi wa jimbo la Lupa. Ninaomba wale wote ambao wanasema wameelewa, wameipokea elimu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kanda, basi mtasogea hapa pembeni hapa, Mtapanga foleni hapa, mtakuwa na wasajili wenzangu, viongozi wenzangu ambao nashirikiana nao kwenye usajili. Tutawasajili wakati mheshimiwa mwenyekiti akiwepo hapa hapa, manake awaone kwamba hawa ndio wanasajiliwa leo. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Ndugu zangu, niwashukuru sana. Wangapi mmenielewa au sieleweka kabisa?